Kikao ambacho kilichokaa ambacho sasa imeleta hii taharuki ya mgongano ya baina ya wafugaji na wakulima ni diwani wa kata ya Ruvu ambayo ni ya Igongo Yoel Mrutu.
Kupitia diwani wetu tunawaambia wafugaji atoe sehemu bila kushirikiana kwenye sehemu, maana nasema anataka mashamba ya muda, maana wanalielewa kabisa hapa eneo ni ya mifugo.
Tunashangaa watu wengine wanagaiwa mashamba na hii eneo tulitenga kwa sababu ya mifugo.
Wananchi wa kijiji cha Marwa kata ya Ruvu wilayani Same mkoani Kilimanjaro wameibua malalamiko dhidi ya kile walichokiita kuporwa kwa eneo lao la ardhi lenye ukubwa wa heka 2887 walizokuwa wakilitumia kwa malisho ya mifugo. Wanadai kuwa eneo hilo walilipata rasmi baada ya kulipa kiasi cha shilingi milioni 21 kwa ajili ya matumizi hayo ya mifugo. Mwenyekiti wa eneo hilo ameeleza kuwa wananchi waliomba eneo hilo litengwe kwa matumizi bora ya ardhi hasa kwa ajili ya shughuli za ufugaji na serikali ilikubali kutokana na umuhimu wake kwa jamii ya wafugaji. Hata hivyo, baada ya eneo la kilimo kuathiriwa na mafuriko, serikali iliamua kulitumia kwa muda kuwasaidia wakulima waliopoteza mashamba yao ili kukabiliana na janga la njaa. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Same amefafanua kuwa eneo hilo ni sehemu ya hifadhi inayomilikiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii na kwamba wakulima waliruhusiwa kutumia kwa muda mfupi tu kwa ajili ya kilimo ili kujinusuru na baa la njaa, na kueleza kuwa hatua hiyo ni ya muda na inalenga kuokoa maisha ya wananchi waliokumbwa na athari za mafuriko. Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Same amemshutumu mwenyekiti wa kijiji kwa kuchochea mgogoro kati ya wakulima na wafugaji kwa kuwahamasisha wananchi kugoma. Amesema serikali haitasita kuchukua hatua dhidi ya viongozi wanaovuruga amani ya kijiji kwa maslahi binafsi. Aidha, anawataka wananchi kuwa wavumilivu wakati serikali ikitatua changamoto hiyo kwa njia ya amani. Amesisitiza kuwa lengo ni kuhakikisha kuwa hakuna mwananchi anayekumbwa na baa la njaa na kwamba maamuzi ya muda inalenga kunusuru maisha ya watu wengi huku suluhisho la kudumu likiendelea kufanyiwa kazi. Hii ni OLDONYO Media, habari karibu nawe.
OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Mimi kwa jina naitwa Sabina Milia, ni mama ya kijiji cha Marwa. Ya, kitu kilichokiona nimepata changamoto kupitia diwani wetu kwa kuja diwani wetu Igongo kwa kuja kijiji cha Marwa, akasemaje mafuriko imeingia. Mafuriko ilipoingia wakasema tunaomba sehemu ya dharura, tunawaambia wafugaji atoe sehemu bila kushirikiana kwenye sehemu, maana nasema anataka mashamba ya muda, maana wanalielewa kabisa hapa eneo ni ya mifugo. Tumeshalipa milioni 21, wakasema tunaomba eneo ya, lakini hiyo eneo wanaosema wanataka eneo hatujajua kwamba ni ya muda gani, maana wamesema ni wa muda, hatujajua kwamba wanataka kiasi gani na hatujajua ni muda gani. Tunashangaa anakalisha kikao, anatuambia wamama, leo tutalima, leo tutalima, mpende msibu. Tukamwambia diwani wetu, hapa si eneo tulioitenga kwa ajili, mmesema ni nyamapori na mifugo. Akasema mimi ninachotaka ni kilimo, sijui nyamapori, sijui mifugo, sijui watu wanaokaa huku. Je, lile shamba la kule chini ambayo tulikaa tukatenga mashamba itakuwa ni ya nani? Wakasema itabaki hivyo hivyo. Na mimi nikamuuliza kama mimi Sabina Milia, nikamwambia swali langu lile ile maji lilipoingia kule, kwani inakaa milele? Sitaondoka tu tupate sisi wote turudi. Mimi nimepata mkopo, mimi nilienda kukopa, nikamwambia mimi nilienda kukopa milioni 10, nikalima kitunguu, ikaja mafuriko, ikaenda. Ina maana hiyo maji ikirudi sitarudi shambani kwangu? Akasema wewe mwanamke usinionyeshe kidole. Kwa hiyo sisi kilio chetu, changamoto tuliyoyapata, tunataka msaada, maana walipanga mtendaji, bibi shamba na diwani. Nilikuwa kwenye kikao wakipanga kwamba hii eneo litalimwa. Kwa hiyo mimi ya kwangu nilishaona kwamba niliomba mashamba ya muda, lakini haina mikataba kwamba ni muda gani kwa wafugaji. Mimi naomba rais wetu atuangalie. Tuna watoto hapa, hatuna sehemu za kukimbia. Tunaangalia rais wetu anatuangalia tunaponyanyasika hapa. Tunao wazazi kwa wanafunzi, tujue wataenda wapi tukiwa wakimbizi katika kijiji chetu. Tunaomba tuangalie kilio chetu ni nini. Tumekubali kukaa na wanyama sisi na mifugo yetu, tuangalie na sisi tupate haki yetu. Anatuona huko ulipo, anasikia kilio chetu. Sisi wamama tunanyanyasika, hatuna pa kwenda.
Hata mimi mwenyewe miaka 54 siwezi hata kulima. Naweza nikafuga mbuzi kangu hapa, lakini wananisumbua kila siku. Asante mama, maana naelewa unatuangalia.
Ni mzaliwa wa Marwa. Kilio chetu ni kwamba serikali hatuelewi kwamba inatufanyaje, kwa sababu hii eneo tunalosimamia sasa hii hapa ni eneo ambayo tulitenga kwa ajili ya matumizi bora ya ardhi, tukatenga kwamba ni eneo ya mifugo, na tunaposimama sasa hivi hapa tuna josho hapa nyuma yetu. Tulitenga kwamba ni sehemu ya mifugo, tuliomba na tukakubaliwa, tukachanga hela milioni 21. Tulivyochanga zile hela zikawa matumizi inaanza kupimwa ardhi. Ilivyoanza kuendelea hapo, tukaletewa sitisho kwamba huko juu hatuelewi ni wapi huko, kwa rais au ni wapi. Kasemekana kwamba isimame hizo eneo kwa sababu huko hatuelewi kwamba ni pori tengefu, ndilo tulivyosikia. Tukawa ikasimamishwa hiyo zoezi ya upimaji. Tukaenda hapo tunashangaa watu wengine wanagaiwa mashamba. Na hii eneo tulitenga kwa sababu ya mifugo, na waliochanga hizo hela milioni 21 ni wafugaji, na leo tunashangaa kwa leo ni wakulima wengine ndio wanapewa ambao kutoa shilingi 100. Sasa ikatoka mshangao. Kuna kikao tulikaa hapa kijijini hapa Marwa, Mheshimiwa huyu mkuu wa wilaya akatoa agizo kwamba italimwa, mtu asitake asipende, lakini tutalima. Tukaelewa tunaenda wapi. Mwenyekiti wetu akawekwa ndani pamoja na serikali, hakuna anayetumikia mpaka saa hii. Na tuelewe, na tulichagua sisi wenyewe, tunaamini wale tuliochagua. Lakini tunashangaa wanawekwa ndani bila idhini, hatuelewi nini, kwa sababu ya eneo yetu. Wanatupokonya tu kwa sababu hatuna sehemu ya kwenda. Sasa maombi yetu sisi, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, tunaelewa kwamba kilio chetu imefika, utatusaidia tufate haki. Asanteni sana.
Mimi naitwa Yohana Paulo, mzee wa kijiji hiki. Hii mambo walitokea juzi. Hii ardhi tulipima, walipimwa, wakatuchangisha hela, tukalipa, wakawa ni mahali pa ng'ombe. Sasa hivi tunashangaa, juzi diwani wetu ndiye alileta furugu hiki, akaungana na mtendaji na bibi shamba na mkuu wa wilaya, na kile akasema mwenyekiti simtambui, wala serikali ya kijiji simtambui, na ardhi inagawanywa, penda msipende. Tukashindwa la kufanya, ndio maana kilio chetu tukaenda, nimeona eneo la ng'ombe ndio hili limelima, hatujui tunaenda wapi. Kwa hiyo waheshimiwa, ndivyo livyo mkuu wa wilaya ndiye aliyeleta hii na diwani.
Kwa jina mimi naitwa Elfuraha Mason, mwenyekiti wa kijiji cha Ruvu Marwa. Tatizo hili limeibuka hata na mimi ninashangaa kwa sababu tarehe 22 mkuu wa wilaya alikuja hapa Marwa akaelekeza kwamba ardhi igawanywe kwa hanga wa mafuriko, lakini ardhi hii ilikuwa imesha bainishwa eneo la wafugaji hekari 2887 ambayo wafugaji walishaomba kwenye halmashauri ya kijiji mpaka wakapita process zingine za kisheria mpaka wakalipa fedha kwa ajili ya kupima hii ardhi, lakini baadaye ikashinikizwa kwamba ikagawanywa. Mimi nikaambia ni kitu ambacho bado mpaka halmashauri keti ili tuweze kuona namna gani ambayo sasa tunaweza tukaangalia wale ambao walishakwishaomba wapewe kipande chao kinachobaki, ili sasa tuweze kuona hao wengine wenye uhitaji tuweze kuwapa. Siku hiyo hiyo tarehe 22 wakanikamata mimi wakaniweka ndani, wakasema nimeshindwa kutekeleza maagizo yake. Alafu wakati nimewekwa ndani ndio sasa akaagiza bibi shamba na mtendaji wa kijiji wakaja kugawa ardhi. Wakati kwanza hiyo ni kuhoji mamlaka serikali ya kijiji. Kwa hiyo wamehoji mamlaka serikali ya kijiji kwa sababu mtendaji na bibi shamba hawawezi kugawa ardhi kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ardhi ni mali ya serikali ya kijiji. Kwa hiyo kimsingi wanayopaswa kugawa ardhi ni halmashauri ya kijiji. Kwa hiyo hii ardhi sasa hivi tunayoona hivi ina maana kwamba imegawanywa na watu wawili, bibi shamba na mtendaji wa kijiji. Lakini sosi kubwa aliyeagiza, ambayo kikao ambacho kilichokaa ambayo sasa imeleta hii taharuki ya mgongano ya baina ya wafugaji na wakulima ni diwani wa kata ya Ruvu ambayo ni Yaigongo Yoel Mrutu. Yeye ndio alikaa kikao cha kwanza ambacho kilichokaa ndani ya kijiji changu, Alafu sasa akaitisha mpango huu ambao sasa imeleta taharuki katika kijiji changu. Kwa hiyo mimi ninachoshangaa ni jambo ambalo limeibuka ambalo mimi wala sijui kwamba lilikuwaje, kwa sababu ardhi kwa msingi unapojua ardhi ni mali ya serikali ya kijiji. Kwa hiyo hii ardhi imekuja kugawanywa na ilishawaombwa na wafugaji. Ile eneo ambalo ninalosimamia sasa hivi, hili ni josho la mifugo. Kuna ekari 50 tulitenga kwa ajili ya mifugo, kwa ajili ya usalama wa mifugo, lakini ukiangalia ni mita ngapi hapa ilipogawanywa. Kwa hiyo hii ardhi ina maana imepokwa, imeporwa, kwa sababu ardhi ni mali ya serikali ya kijiji. Kwa hiyo waliogawa hawakugawa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ardhi ni mali ya serikali ya kijiji na sisi hatujakaa kukubaliana ardhi hii igawanywe. Kwa hiyo mimi ninachoshangaa, ardhi imekuja kugawanywa, mimi nikawekwa ndani nikashtakiwa ili ardhi iweze kugawanywa. Kwa hiyo hii mpango uliogawanywa ardhi si mpango wa halmashauri ya kijiji iliyogawa. Mgogoro huu ni mambo ya kisiasa. Kuna mtu aliahidi kwamba atachimba mfereji wa Ndugai kwa makubaliano yake yeye mwenyewe ambayo sio makubaliano ya kijiji husika, ambayo ni mtu ambaye aliahidi ndani ya kijiji kingine kwamba nitapitisha mfereji wa Ndugai kwenda kumwagilia mashamba yaliyokuwepo kwenye kijiji kingine. Hatujakaa vikao vya ujirani mwema, lakini sisi tunachoshangaa ni uvamizi. Ardhi inavamiwa, inagawanywa, alafu inakuja kupokwa mamlaka ya serikali ya kijiji. Kuna masuala ya kisiasa na ukiangalia kwa mfano juzi mkuu wa wilaya alikuja hapa akamuuliza mtendaji kwamba mligawanya ekari ngapi? Ekari 940 kulisha kusha gawanywa hapa, ambayo ile ekari kwanza si halmashauri iliyogawanywa. Kwa hiyo ukiangalia waliopewa haya maeneo sio wasawa wa kijiji hiki cha Ruvu Marwa. Sisi tunachotaka kwanza, tunachoamini Mama Samia ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mama msikivu. Haya yanayofanywa katika wilaya Same, tuseme kwenye kata ya Ruvu, watendaji ambao sio waaminifu wanaenda kuhoji mamlaka ya serikali ya kijiji ambayo ni kosa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunachotaka Mama Samia aone hili na alichukulia uzito, na hili taarifa mimi nilishatoa kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo hata na mimi na imani na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba hili analifahamu na imani kabisa kwamba atalivalia njuga kulitatua hili tatizo ambalo lipo mkoa. Mpaka sasa hivi bado hajafika hapa. Kwa hiyo tunaamini kabisa watakapofika haya mambo yatafanyaje, yatakwisha. Lakini ukiangalia upande ya wilaya na kijiji, mpaka hawa watendaji waje wagawe ardhi, sijajua wamepewa mamlaka na nani kwenda kuigawa ya ardhi ya serikali ya kijiji kwa mamlaka ipi, wakati tukijua mtendaji kwanza si mjumbe halali wa halmashauri ya kijiji, lakini pili na bibi shamba sio mjumbe halali wa halmashauri ya kijiji, wao ni wateule wa serikali. Kwa hiyo hawana mamlaka yote kuhusiana na masuala ya ardhi, kwa sababu ardhi ni mali ya serikali. Haya, ile eneo tunalosimamia ni eneo la wafugaji. Ile eneo mwaka 2017 halmashauri kwa mkutano mkuu iliidhinisha iwe eneo rasmi la wafugaji, na tukalipa milioni 21,115,000 kwa ajili ya kufanya matumizi bora ya ardhi ndani ya ile eneo la wafugaji, na tulilipa kwenye akaunti ya halmashauri ya wilaya. Baada ya kulipa hiyo fedha milioni 21,115,000 tukafanya matumizi bora ya ardhi kwenye kijiji, ikatoka waraka wa serikali zuio, imeonekana kwamba hili eneo tuko kwenye eneo la wanyama pori ambayo tulikuwa kwenye mwingiliano, lakini tumeshapima mipaka ya nje ikabakia mipaka ya ndani. Kwa hiyo sisi tulikuwa kwenye matumizi bora ardhi, tunaenda kurasimisha rasmi hili eneo kwa ajili ya ufugaji.
Wapewe eneo kwa muda hiki kipindi ambacho, kwa sababu mazao pale yanastawi haraka sana, ndani ya mwezi mmoja. Kwa mfano mboga mboga nini hizi hawezi kupata shida, nyanya sijui vitu gani, walime kwa muda wakati wakisubiri nini maji yakauke kule kwenye eneo lao, unaona eh? Na walisema mpaka mwezi wa 10 ile hali itakuwa imeshatoka. Kwa hiyo tukakubaliana kwenye mkutano wa hadhara, wakiwemo wafugaji na wakulima kwa sababu mkutano wote mimi nilienda kusikiliza changamoto, lakini changamoto kubwa ilikuwa na wananchi wa pale wanaomba eneo la walime ili wasiingie kwenye baa la njaa. Sasa mimi ni mkuu wa wilaya na ninamwakilisha Mheshimiwa Rais. Yaani huwezi ukaona watu wanaingia kwenye shida alafu kuna eneo ukasema mkae hivi hivi, nitaonekana sio mkuu wa wilaya kabisa. Kwa hiyo tukakubaliana kimsingi watalima kwa muda wakati wakisubiria eneo lao, na lile eneo ambalo linajaa maji, serikali imeweka utaratibu kujenga tuta kubwa ambalo litazuia maji yasiyo yanaingia kwenye ile skimu yao ya kilimo. Ehe, kwa hiyo mpaka kipindi cha mwezi wa 10 huko tunaamini kwamba maji yale yakipungua itaingia mashine itatengeneza tuta kubwa. Kwa hiyo tatizo la mafuriko kwenye lile eneo litakuwa ni Limeisha. Kwa hiyo wale wananchi watarudi kule, wale wakulima watarudi kule, lile eneo la reserve ya kijiji litabaki. Sasa kilichotokea, mwenyekiti wa kijiji ni mfugaji na anaonekana tu kwa watu wakulima wana, yani muda mrefu amekuwa na ubaguzi mkubwa sana, yani kila, yani ardhi yote pale anataka, yani anataka lile eneo lote liwe la wafugaji, eh?
Sawa.
Kwa sababu kama wewe ni mwenyekiti kweli na ni kiongozi wa watu, wanalia njaa hapo, wenzako wanakuambia tunaingia kwenye shida, hatujalima miezi miwili, eh? Mazao yetu yamesombwa na maji. Mwenyekiti haoni shida, mpaka watu wanakuja ofisini wanakuja kuniambia. Tunaenda kule na kamati ya usalama, tunaona kweli kuna tatizo, na hili jambo limepewa baraka na mkoa.
Sawa.
Msifikiri tu kwamba sijui tumefanya wilaya, no, tumeshirikisha mkoa, mkuu wa mkoa akaona kwa kweli kuna mantiki, akasema ni usipowapa ardhi yao kukaingiwa shida, wewe ndio utakuwa mwenye shida. Kwa hiyo hakikisha au watu wanapewa maeneo ili wasiendelee, wasiingie kwenye baa la njaa. Kwa hiyo tukafanya hivyo. Baada ya kufanya hivyo, vurugu zikaanza sasa. Mwenyekiti anaita wafugaji toka maeneo mengine, sijui ni nini, yani vurugu, mradi wale watu wasinani. Na yeye ndio tulikubaliana awepo kwenye ile timu ya kugawa zile nani vile viportion vidogo vidogo kwa ajili ya wakulima walime.
Sawa.
Unaona alichokifanya, akapotea, akaondoka. Tunamtafuta mwenyekiti haonekani, huku wakulima wanalalamika. Tukaamuru kama serikali basi, kwa sababu kuna mtendaji wa kijiji, maafisa kilimo na ile serikali yake ya kijiji, basi wakae waangalie hayo maeneo, kila mtu kule alikuwa analima kiasi gani, basi wapewe kwa ukubwa ule ule wapewe huku. Unaona, sasa alipoona zoezi linaendelea, akaona kumbe hajafaulu.
Ndiyo.
Unaona, kwanza akatuma, akaenda kule, alikuwa na kikundi chake, akaenda akatuma watu, kwa sababu alikuwa ameshaanza kugawa, akatuma watu wake, na yeye mwenyewe alienda, wakang'oa zile alama zote ambazo zilikuwa zimewekwa za kutenganisha kati ya eneo moja na lingine ambao wanagawiwa wale wakulima.
Ndio. Ndio.